Unajua unanishangaza. Unacheka nini sasa? Unafikiri ni mazuri haya? Mwanaume mzima kujificha chooni namna hii. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Nitaacha kucheka na vinachekesha. Wewe umega kwa mkeo, unaenda safari. Mwisho wa siku umeishia kwangu, unategemea nini? Kupenda tu uzinzi hapa. Muone. Mke wangu ni rafiki yako, kumbuka. Akiligundua ili atakukata shingo yako, nakwambia. Hawezi kugundua yule. Yaani sasa kunishtukia tu hawezi. Anaamini mimi rafiki yake kindaki ndaki. Oh. Oya basi mpenzi, twende basi ukanipe kama unavyonipaga. Maana nimekumisi kweli. Nipo hapa wiki nzima kwa ajili yako mpenzi.
Karibu mume wangu, pole na safari.
Oh, asante mpenzi. Ah, naona kuna ugeni. Bwana mdogo amefika palini?
Ndiyo, tuna ugeni. Amefika pa muda sio mrefu, umefanya tu kupishana kidogo.
Oh, dogo, habari yako?
Ah, ni nzuri tu kaka. Shikamoo.
Oh, marahaba. Karibu nyumbani dogo. Ah, niliongea na mzee akaniambia utakuja kusoma chuo huku. Karibu sana.
Nimeshakaribia kaka, asante. Shemeji hapa kanikaribisha vizuri kweli.
Oh, basi sawa, mimi nipo chumbani. Nakuja muda sio mrefu.
Ehe, shosti, niambie. Leo ndo umepata muda wa kuja kwangu?
Ndiyo jamani, yani na wewe wachi kulalamika.
Jeni, mbona umezubaa? Huyu hapo shemeji yangu. Shem, huyu rafiki yangu anaitwa Jeni.
Oh, habari za sasa hivi anti?
Salama tu. Mi naitwa Jeni, si mwenzangu anaitwa nani?
Oh, mi naitwa Bili. Karibu, jisikie kwa nyumbani. Oh, Shem, mi natoka, nataka ninyoshe nyoshe miguu kidogo.
Mama Maria, mbona shemeji wako wa moto hivyo jamani? Yaani ni kazuri. We. We, acha kabisa hayo mambo. Jamani, mbona kumtolea shemeji yangu macho? Umuoni bado mdogo. We, acha mambo yako Maria. Acha kunibania riziki kabisa. Ana udogo gani huyu? Mtu mzima kabisa huyu, ana udogo gani? Kwako atakuwa mdogo au ndo unataka umiliki kibenteni?
We, nipo razi kabisa kwa huyu. Jamani, ni mzuri. Yaani ni mzuri kushinda hata mume wako Luka.
Usinichekeshe mimi jamani. Ha, rafiki yangu, ndo nini kupenda kibenteni? Kweli umependa ghafla.